Athulathiyya. Tusemeni ismu lmaf'uli mimma fawqa athulathiyyi. Jina la mtendwa kwa zile filu zilizo zaidi ya herufi tatu. Ina maana tunamaanisha zilizo zaidi juu, tunamaanisha 4 mpaka ngapi? 6. Juzi tulisoma kwa ismul fa'ilu. Wallahi tofauti ni ndogo kweli kweli. Tushafahamiana hapo baina ismul fa'ili, jina la mtenda na jina la mtendwa kwa filu zinazopanda harfu, tofauti ndogo sana. Tushafahamiana hapo. Tuzingatie hii sheria tu itakayokuwa inasema hivi. Hapo chini kwenye kitabu ipo. Wa mimma fawqa thulathi, na kwa filu ambazo ziko zaidi ya harfu tatu, tunamaanisha harfu 4 au 5 au mpaka 6. Tutafahamiana hapo eh? Yakunu ala wazni mudhari'ihi, ndo kama juzi inaanza hivi, si ndio? Ile filu yani ambayo inapanda ismul mafuli. Sasa tunaangalia ismu mafuli, jina la mtendwa, lakini mimma fawqa thulathi, kwa filu zilizo zaidi ya harfu tatu, 4, 5 mpaka 6, maana hakuna herufi 7. Na kwa nini tuzungumzie kwamba hizi? Kwa sababu nazo zinafanyika na mara nyingine katika kusoma yetu tunazikuta. Kwa nasawa mimma fawqa thulathi, sheria inasema hivi, wa mimma fawqa athulathi mkitabuni, na kwa ile filu ambayo iko zaidi ya herufi tatu, tushafahamiana hapo, ina maana 4, yakunu inakuwa nini? Yakunu manake ni sasa na kusema yakunu smu maf'ulihi. Hapo kuna maneno ndio yamefupishwa kwenye kitabu. Inakuwa ismu maf'uli yake ala wazni, juu ya kipimo. Kisikia wazni kipimo eh? Ala wazni juu ya kipimo. Kipimo cha nini? Ala wazni mudhari'ihi, juu ya kipimo cha mudhari'u ya fi'lu hiyo. Mudharihi fi'lu yake, yani juu ya kipimo cha fi'lu mudhari yake. Ina maana kama unaitaka ismul maf'uli, jina la mtendwa la fi'lu iliongezeka zaidi ya herufi tatu, ina maana 4 mpaka 6, unaangalia fi'lu mudhari yake. Sasa ile fi'lu mudhari yake sio kwamba ukipata ndio inakuwa ndio ismu maf'ulu, la, maana yake kuna mapinduzi yanakuja hapo, mabadiliko yani biibdali, kwa kubadilisha. Ndio hii hapa, kama juzi hivi, yani tofauti ndogo sana, tofauti kwa mwisho tu. Biibdali harfi, kwa kubadilisha harfu, harfu almudhari'ati, kwa kuibadilisha ile harfu ya mudhari', tutaiona hapo tutakapoiandika. Biibdali harfi almudhari'ati, kwa kuibadilisha harfu ya mudhari' kuwa nini? Inabadilisha iwe nini? Miman, iwe ni nini? Mimu. Mimu hii tumesema juzi kama tulivyosema malumumatan, mimu iliyofanywa nini? Iliyotiwa dhumma, si ndio? Malumumatan, iliyotiwa dhumma. Haya, tofauti inakuja hapa. Juzi kwa ismul fa'il tumesema wa kasri, kuiweka kasra. Leo tunabadilisha wa fathi na kuitia fatha ma qabla al-akhiri, herufi iliyo kabla nini? Mwisho. Tofauti ndogo sana, nadhani mshaiona. Kilichobakia ni kutoa mifano tu. Tunazungumza hivi kwamba ismul maf'uli, jina la mtendwa, mimma fawqa thulathi, kwa fi'li zaidi ya herufi tatu inaundwa vipi? Tunasawa mimma fawqa thulathi, na kwa fi'li zaidi ya herufi tatu, yakunu ismu maf'ulihi, inakuwa ismu maf'uli yake ala wazni mudhari'ihi, ni juu ya uzani wa fi'lu mudhari'u, ile fi'lu mudhari'u yake. Lakini kuna mapinduzi yatakuja biibdali, kwa kubadilisha harfu almudhari'at, harfu ya mudhari ambayo kikawaida itakuwa ni yau hiyo, si ndio? Kuibadilisha unaifanyaje? Inakuwa ni mima malmuma, mimu yenye dhuma. Kama ilikuwa ya itasomeka mu, tutaona hapo. Lakini wa fathi ma qabla al-akhir, na unaiweka fatha harfu ya kabla ya mwisho, sio ya mwisho. Kama hata kama ilikuwa ina fatha, ina kasra, kama ina fatha ndio ishakubali, lakini kikawaida nyingi zao zitakuwa kwa mudhari za fi'il zinazozidi zina kasra.
Kwa hiyo unailazimisha iwe ina fatha kama tutakavyoona. Ile ya juzi ismul fa'ili iwe ina kasra, zilipishana huku tu. Na tafsiri itatofautika baina kuwa na kasra na fatha. Ikiwa ina fatha ndo ismu maf'ulu, ikiwa ina kasra kwa juzi ismul fa'ili, si ndio? Hebu tuone mifano. Kwa mfano kuna filu ametupa istamaa. Tusemeni istamaa. Istamaa maana yake nini kwani? Amesikiliza au vipi? Istamaa. Maana kuna tofauti ya amesikiliza na amesikia. Si kama tunakubaliana hicho kitu. Kuna tofauti ya amesikia na amesikiliza. Tunafahamiana? Sijui tofauti nini. Sami amesikia, istamaa amesikiliza. Kusikiliza ni kitendo cha kutega sikio kweli kweli, cha kukusudia hasa. Lakini kusikia unaweza ukasikia tu. Pengine kama sisi hapa tunasikia zogo kwa watoto nje, lakini hata hatufahamu wanasema nini, tunasikia, hatujasikiliza. Lakini kusikiliza, na ndio maana Mungu akasema wa idha quria alqurani fastami'u lahu, ikisoma Qurani isikilizeni, sio muisikie, maana yake mfanye na mambo yenu. Mnaisikia tu kunasoma, hauna habari nayo. Alitaka sasa tutege masikio kidogo. Kuna tofauti ya kusikia na kusikiliza. Kwa hiyo istamaa. Haya, tunaambia kwamba hii bila shaka ni filu ambayo imepanda harfu zaidi ya tatu. Bila shaka kama sikosei ni khumasiyo, si ndio? 1 2 3 4 5, khumasiyo, istamaa, amesikiliza, iftaala uzani, si ndio? Kwa hiyo sasa tunaitaka ismul maf'ulu yake. Ismul fa'ilu tushajifundisha kufanya kwamba tunaichukua hiyo mudhari yake, lakini ile alama mudhari tunaiweka mimu yenye dhumma, juzi tulipita, si ndio? Ikisha ile harfu ya kabla ya mwisho ile tunaiweka kasra. Huku leo tunaambiwa harfu ya kabla ya mwisho wa fathi tunaweka fatha, ndio itakuwa ismu maf'ulu, au vipi? Kwa hiyo hebu nipeni fi'lu mudhari ya fi'lu istama. Istama amesikiliza, mudhari yake nini? Yastamiu. Kwa sasa kwanza tuione hapa kwa vitendo. Yastamiu, anasikiliza. Yastamiu, anasikiliza. Haya, sasa sheria inasema hivi, tunaikariri sana, fi'lu yenye kuzidi harfu tatu yakunu ismu mafulihi, inakuwa ismu mafuli yake ala wazni mudharihi, juu ya uzani wa fi'lu mudhari yake. Bila shaka fi'lu mudhari ndio hapa yastamiu, si ndio? Lakini kwa mabadiliko madogo, biibdali, kwa kubadilisha, yani kumbe kukamilia kwa sifa hiyo lazima kwanza kupitike jambo mabadiliko maalum, mabadiliko. Bibidali, kwa kubadilisha harfu almudhariya, harfu ya mudhari ndio ipi hapa kwenye neno yastamiu? Ya wao vipi? Hii ndio inaonyesha muda wa sasa, au vipi? Kwa hiyo kwa kubadilisha iwe mima malomuma tamimu yenye nini? Dhumma. Kwa hiyo kama ilikuwa yastamiu itasomeka mu, si ndio? Kisha tunaambiwa wa fathi ma qabla al-akhiri, na kuiweka fatha kabla ya mwisho. Harfu ya kabla ya mwisho ni ipi hapa kwenye neno? Mimu. Kwa itasomeka tuweke iwe ma mustamaun, chenye kusikilizwa. Kama tungeiacha hivi ingekuwa ya juzi mustamiu, msikilizaji, ismul fa'il, si ndio? Kwa sojuzi wa kasri kuiweka kasra, mustamaun, chenye kusikilizwa. Tushafahamiana hapo eh? Kwa chenye kusikilizwa. Kwa hiyo ni njia rahisi. Sasa we filu yoyote itakayopanda herufi, angalia mulari yake. Ile herufi ya mulari baada ile ya uiondoshe, weka mu, ukesha ile harfu ya kabla ya mwisho iweke fatha. Hapo ushatengeneza ismul mafuuli ya filu zinazozidi zaidi ya harfu tatu. Tayari hapo eh? Hebu tuende filu nyingine aliyotupa. Istamala, ametumia. Kwa mulari ya istamala yastamilu, kama hii, si ndio? Mustamalu, chenye kutumika. Almaul mustamalu, maji yaliyotumika. Wala hatutafsiri maji yenye kutumikia. Yaliyotumiwa, maana ishatumiwa. Mustamalu ingekuwa mustamili yenye kutumika, mustamalu yenye kutumiwa. Tushafahamiana hapo eh? Sasa kilichobakia tuweke fi'lu hapa kama kawaida yetu, ambazo mtanipa ismul mafuli zake zilizoongezeka kwa mizani tofauti. Zingatia hata kama itakuwa hiyo fi'lu herufi 5 iwe 4 iwe 6, kigezo angalia mudhari ya hiyo fi'lu, Ukesha ile ya ile alama mudhari iweke mu, ukesha ile harfu ya kabla ya mwisho iweke fatha. Hapo umeshatengeneza ismul maf'uli. Tushafahamiana hapo eh? Haya, kwa mfano kuna filu labda filu allama. Nataka tuichukue hii allama, maana yake nini? Amefundisha, si ndio? Mudhari ya allama nini? Yuallimu, anafundisha au vipi? Yuallimu, anafundisha. Tayari hapo eh? Haya. Sasa tunaambiwa ismul maf'uli ya filu iliyozidi harfu, bila shaka allama imepanda herufi, si herufi tatu hapo ilipo, iko kwa talif. Tayari hapo eh? Herufi nne hapo ilipo, penye shada pana mbili. Mbili ukijumlisha na aini na mimu zinakuwa nne. Tunafahamiana hapo. Kwa hiyo hii mudhari yake hii ndiyo tutaipata ismul maf'ulu, tupate kusema mtu mwenye kufundishwa. Mwenye kufundisha muallim, jana tushaisema, si ndio? Tunataka huyo mwenye kufundishwa ismul maf'ul. Haya, tuliambiwa alama mudhari hii tuifanye nini? Tuibadilishe iwe kitu gani? Mimu. Hiyo mimu iwe ina dhuma, iwe ina kasra, iwe ina nini? Ina dhuma, itasomeka mu, si ndio? Alafu tunaambiwa harfu ya kabla ya mwisho iwe na nini? Ambayo ni nini hapa? Lamu. Maana kama tutaiacha iwe muallimu hapa itakuwa mwenye kufundisha kwa jana, lakini tunataka leo mwenye kufundishwa ismu mafuli muallam. Tuambiwe muallamun majnun, ipo haya kwenye Qur'an. Muallamun, mwenye kufundishwa. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo ni rahisi kweli kweli. Tofauti ya juzi ina kasra, tofauti ya leo hapa panapata fatha. Kwa hiyo inawezekana kwenye mtihani tutakaokuja fanya litakuja swali ulete ismul maf'uli, lakini itakuwa zenye harfu tatu, zitakuwa nyingine zimepanda, ujue tofauti iko. Ukiona imepanda herufi ujue hii inabidi nitafute mudhari yake nifanye mapinduzi fulani tu. Tutafahamiana hapo eh? Haya, filu nyingine ninaitoa hiyo. Filu nyingine labda tuseme filu hasada, wamehusudiana. Mudhari ya hasada nini? Yuhasidu, si ndio? Anafanya uhasidi. Haya, kwa vile tunaambua ismu mafuli yake tunaangalia kwenye mudhari, si ndio? Haya, tunabadilisha wapi? Kwenye yu tunaweka nini? Mimu, itasomeka mu. Tutafahamiana muha. Haya, herufi ya kabla ya mwisho tuifanye nini? Tuliambiwa wa fathi ma kabla, itasomeka hapa muhasadu, hapo mwenye kufanyiwa uhasidi au mwenye kuhusudiwa. Ingelikuwa muhasidu, mwenye kuhasidi kwa kasra, lakini muhasadu. Kwa hiyo tuweze kujua, kwa sababu haya mambo yamo kwenye Qurani, yamo kwenye hadithi, yamo kwenye nini, ili tafsiri isikupe tabu uweze kujua kwa pale mimi nasa muallamu mwenye kusomeshwa, kwa sababu ismu mafuli ile muallimu mwenye kusomesha, kwa sababu ismu fa'ilu, wewe unajua kwa sababu gani, kwa nini umetafsiri hivyo. Tushafahamiana hapo eh? Ehe. Haya. Naendelea kutoa fi'lu. Kuna fi'lu inaitwa fi'lu natoa uzani tofauti. Kuna fi'lu inaitwa tafaqaha. Tafaqaha, amekuwa na ufahamu. Uzani wa tafaala bila shaka, si ndio? Ehe, mudhari yake nini? Tafaqaha, yatafaqahu, si ndio? Yatafaqahu. Haya, mudhari nini? Ismu mafuli yake tunaambua herufi ya mwanzo ifanywe nini? Iwekwe mimu yenye dhumma, inabadilishwa inakuwa mu. Haya, kwa hii hapa ishakubali kabisa, kwa sababu ushaiona hii. Ziko filu kwa sababu tangu hapa maumbile yake tafaqaha yatafaqahu, tangu hapa hii zipo zinazofuata. Ikiwa ina fatha tena ndo njia rahisi hiyo kwa mutafaqahu, chenye kufahamika, akufahamishwa. Inaweza ikaja ukiwa sema mutafaqihu tayari hapo mwenye kunini tayari. Kwa hivi ndio inavyokuja. Ikiwa dhakara, mudhakiru mkumbushaji, mudhakaru anayekumbushwa. Tufahamiana hapo eh? Ehe, kwa hiyo cha msingi tu ni kujua tu kwamba ismul mafuuli ya filu zinazopanda herufi tatu, tunamaanisha 4 mpaka 6, unaangalia ile mudhari yake, ile harfu ya mudhari ambayo ni yau, unaibadilisha iwe mimu yenye dhumma, itasomeka mu.
Ikisha baada ya hapo unaangalia herufi ya kabla ya mwisho unaiweka fatha, hapo itakomesha itengeneza ismul maf'ul. Ikiwa ismul fa'ili tuliona kule herufi ya kabla ya mwisho unaiweka kasra, zinatofautiana hapo tu kwa zile fi'il zenye kuzidi. Ima kwenye harfu tatu tumeshaona uzani ni mafuulu tu, jalasa majlusu. Labda kwa zile fi'il kama zile rama marmiyun, nazo zina mabadiliko, qala makliyun. Kwa hapo itakuwa ndio mwisho wa darasa yetu kwa leo, na inshallah darasa itakayofuata itakuwa ni ya maswali ya siyaghul mubalagha. Kuna kitu kinaitwa matamshi yaliyokwenda mno bismil fa'ili, au matamshi yaliyokwenda mno na ismul fa'ili, yani kimaana yako juu kuliko hizi ismul fa'il. Na haya yote kwenye Qur'ani yamo, na lengo letu ndo kama tunavyosema tunasoma kwa vitendo, tunapeana kazi ili mtu akaangalie hivi vipengele tayari hapa. Na ile kazi inshallah nitakuja kuiangalia darasa ijayo. Kwa hiyo hapo inshallah watu wakaangalia vitu vili tu kazi, angalia ismul fa'ilu na ismul maf'ulu kwenye Qur'ani, kwenye juzu ya amma tu kuanzia suratul Fatiha mpaka suratul Naba amma. Yani uziandike angalau ismul maf'ulu usikose angalau tatu na ismul fa'ilu angalau tatu. Ukipata zaidi fa afdal, ni bora zaidi. Tutafahamiana hapo eh? Ehe, na inshallah zimo nyingi tu tena, kuna sura zimo nyingi sana. Tutafahamiana, mkigundua hiyo utazipata nyingi. Lakini kama ninavyosema mara nyingine zinakuwa zina sifa ya kike huku mwisho, kwa hiyo sitaka lazima uione ndo iko hivi. Tutafahamiana, kuna wakati inawezekana kama hapa muallamu inaweza ikaja muallamatun, usikasema hii sio hii. Mfumo tangu mwanzo ulivyoanza ndivyo hivi utakavyokuwa. Yote imekuja kwa sababu tu ya kuwa ni sifa ya kike. Kwa hiyo akhiran, mwisho kabisa, ashkurukunna ghayata shukri, bal nashkuru jamia almutabiina walmustamiina lihadhihi alqanati ainama kanu fil alam, wa natamanna lahum wa lakunna hayatan saida wa ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaa min kulli marad, wa hifdhan min kulli aduwi bani adam wal jan, wa dumtum tayyibin, wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa'i fil usbu'i al-muqbil insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ilma nura wal jahla dhulma, thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in, amma ba'd. Tayyib, a'izza tullabi, hana waqtu darsina fi fanni as-sarf, wa ma zilna ba'du fi mawdu'ina yusamma isma al-maf'ul, yusamma isma al-maf'ul. Kwa hiyo bado tuko kwenye mada yetu, maudhui yetu ismul maf'ul, jina la mtendwa. Jana nadhani tunakumbuka kwamba tulizungumzia kwamba jina la mtendwa ni jina ambalo nalo lina mushtaqu, lina pasuliwa ima lina nyambuliwa kutokana na kitendo. Na uzani mkuu tukaona kwa zile filu zenye harfu tatu asili, tukaona ni kipimo waznuhu maf'ulun, tafsiri mwenye kufanywa. Nadhani tunakumbuka, si ndio? Tukatoa filu nyingi, mfano tabaha matbukhun, chenye kupikwa. Laana mal'unun, amelaaniwa, ismul maf'ul kutoka filu laana. Dhalama madhlumun, amedhulumiwa, si ndio? Akala maakulu, kilicholiwa. Saraka masruk. Dhahaba madhhubu. Fataha maftuh. Ghalaqa, amefunga, maghluq, kilichofungwa, si ndio? Kwa hiyo sasa ni fi'lu ambazo tumeziangalia zenye harfu tatu, lakini hebu tuone kwa fi'lu ambazo zitakuwa zina harfu tatu lakini zina ila mwisho. Tushafahamiana kwa fi'lu ambazo zina ila mwisho. Hii kama ni njia ya faida ambayo leo tunataka tumalizie kwa fupi, tuingie na zile ambazo zitaongezeka herufi. Fi'lu ambazo kwa mfano fi'lu kwa mfano fi'lu rama, tushafahamiana hapo eh? Fi'lu qala, amekaanga. Fi'lu kama hizi. Fi'lu bana, amejenga. Fi'lu daa, tushafahamiana hapo eh? Fi'lu daa, ameita. Fi'lu kama hizi, je, nazo hazina ismul fa'ilu? Pamoja na kwamba tumesema kwamba kijitabu chetu ni cha kuanzia ilmu sarfi lil atfal, kitakuja kitabu nambari 2 ambacho ndio tutakuja kuona kwa undani zaidi haya mambo.
Lakini pamoja na hivyo tuweze kujua kwamba kwa vile tunasoma ismu mafuuli, tumeona kipimo ni mafuulu kwa filu zile ambazo ni sahihi tunazita hazina ugonjwa kama hizo kataba au jalasa majlus, kilichokaliwa, fataha maftuh. Sasa kama hizi rama tunataka kusema kilicholembewa, basi njia fupi hii nayo tunakuwa tunaitizama mudhari yake. Rama mudhari yake nini kwani? Rama yarmi, analembea. Ushaiona hii? Sasa kama tunaitaka ismu mafulu yake ni njia rahisi. Hapa kwanza tunafundishana ile kimaarifa tu, inshallah kwenye kitabu kitakachokuja nambari 2 tutakuja kuona. Kwa sababu rama yani inakuwa yani hai, yani kama ile ismul fa'il ismu mafuli inazidi herufi, yani hii alama ya mudhari inatiwa dhumma inakuwa hivi marmi, na hii ye iliyokuwa ina dhumma inasomeka marmiyun. Tusemeni marmiyun, chenye kulembewa. Mimu inapata fatha, inakuwa marmiyun. Kwa inakuwa ile mudhari yake hii tutakuja kuona zaidi, lakini hapa ndo tunaigusa tu kwa njia ufupi. Inatiwa fatha, ile ya inasomeka ma, mimu yenye fatha, ikesha ile ye huku ilikuwa ina sukuni alama ya umulari yake, yani aila inawekwa shada, inasomeka marmiyun, chenye kulembewa. Tushafahamiana marmiyu, chenye kufanywa nini? Kulembewa. Tushafahamiana hapa eh? Kwa hiyo rama amelembea, yarmi analembea, marmiyu chenye kulembewa. Haya, qala amekaanga hii, amekaanga. Anakaanga mudhari yake nini? Yaqli. Ina maana ismu mafuli hii inaundwa kwenye mudhari unayo, lakini tutakuja kuona zaidi. Hii ni kama ziada fulani tu ambao vizuri ukaijua. Yaqli, tunataka kusema chenye kukaangwa. Tulisema hii mudhari yake inabadilishwa inakuwa mimu yenye fatha, si ndio? Itasomeka nini? Ma. Itasomeka maqli. Kwanza mpaka hapo, si ndio? Haya, ikisha yehi inatiwa shada tu, itasomeka maqliyun, si ndio? Chenye kukaangwa. Kwa hiyo unaweza ukasema as-samaku maqliyun, samaki ni mwenye kukaangwa. Ismu mafuli. Kwa rahisi kweli kweli. Inakuwa ile fi'il mudhari'u, ile alama mudhari'u yao unaitia mimu itasomeka ma, ikisha ile alama ile ya harfu ya ile ambayo ndio ye hizi unatia shada tu, unaifanya iwe na shada, inasomeka maqliyun. Almaraqul maqliyu, mchuzi uliokaangwa. Tushafahamiana hapo eh? Tuna filu bana, tuseme ni bana. Bana maana yake nini? Amejenga au vipi? Haya, mudhari ya bana anajenga ni nini? Yabeni, anajenga, si ndio? Tunataka kutengeneza kusema kinachojengwa. Yabeni. Kwa itasomeka vipi? Mabniyun. Ndio ile ambayo tunaikuta kwenye nahau, mabniyun ala al-fath, imejengwa juu ya fatha. Kwa unaweza kusema albaitu mabniyun, nyumba ni yenye kujengwa, kama mubtada na khabar. Tushafahamiana hapo eh? Kwa ufupi ismul maf'ul za fi'lu zenye ila kama hivi, ile mudhari yake unaiweka mimu yenye fatha. Ukishailea ile uliona huko mwisho unaijalia inakuwa ina shada yenye dhumma. Hapa ndo itasomeka ismu maf'ul. Kwa hiyo marmiyu chenye kulembewa, maqliyu chenye kukaangwa, mabniyu chenye kujengewa. Haya, tumalizie na daa. Daa ina maana mbili. Daa amelingania, daa ameita, daa amealika. Zote maana yake. Mudhari ya daa ni nini? Yad'u, si ndio? Fi'lu hizi zenye ila nyingine zinamaliza ila ya wau. Tumesema harfu ya ila ni tatu. Yad'u, anaita. Haya. Ehe, badilisha ya iwe mi mwenye fatha, itasomeka vipi? Ma, si ndio? Haya, herufi ya mwisho nayo huku tunakuja basi mad uwun, unatia shada tu. Mad'uun, tafsiri mwenye kualikwa. Mad'uun, mwenye kualikwa au mwenye kuitwa. Ukisema kwa Kiarabu lastu mad'uwan, mimi sikualikwa. Lima lam araka fil urs, kwani sijakuona harusini? Ah, la. Au unasema liannani lastu mad'uwan, mimi sikualikwa hichi. Mad'uwan. Sasa maswali ya kwa fatha mad'ui mano nini, huku fatha kasra, haya ni mambo ya kinahau, lakini asili ya neno mad'uun, mwenye kualikwa.
Ukasema ana mad'uun, nimealikwa. Hal anta mad'u, umealikwa? La, lastu mad'u. Naam, ana mad'u, hakadha. Kwa ufupi hapa ilikuwa ni njia faida tu kwa filu kama hizi. Mabadiliko ukipata ile mudhari yake, sasa mudhari ya filu kama hizi nyingine zinaishia yau kwa salama za ila ni tatu. Yau, alifu na wau. Wau kama hizi hapa. Ila ni filu zenye kasoro, tunaita ugonjwa mapungufu fulani. Kwa ina maana hii kwa ile alama ya mudhari yake unaitia mimu iwe na fatha, inasomeka ma. Ukesha hii harfu ya mwisho kama wau au yau unaitia shada tu. Kama yenda itasomeka mabniyun, kama yad'u mad'uun. Haya, mfano filu wenye ila hii, mfano filu tuseme ni raja, ametarajia. Ha, mudhari ya raja nini? Yarju. Ushaiona hii ila yake nayo iko kwenye kifungu cha. Kwa hiyo tunataka kusaki yarju, chenye kutarajiwa, tunasoma nini? Marjuun, si ndio? Mad'uun, marjuun, chenye kutarajiwa. Kwa ndio ismu mafuli zake. Hiyo ni njia ya faida tu, inshallah tutakuja kuiona tutakapoangalia kitabu nambari 2, lakini kwa sababu kwenye kitabu haimo, lakini tuifahamu hivyo tu. Na itakuwa ina taratibu fulani, lakini kwa za hizo ni vizuri kwa sasa tukaziacha. Kwa hiyo kwa ufupi, baada ya kufahamu hapo, leo tumalizie darasa yetu ya ismul maf'ul kwa fi'lu zinazopanda herufi kama juzi tulivyomalizia kwa zile harfu 4 mpaka 6. Kwa hiyo baada ya kuandika hapo, sasa tuingie moja kwa moja ismu maf'uli ambazo fauqa thulathi. Tayari hapo mshaandika? Sasa nataka kufuta. Kwa hiyo hizi ndo zinakuwa kama hivi. Sasa tunamalizia ismul maf'uli kwa zile fi'lu ambazo zinapanda herufi. Kwa herufi 4 mpaka 6, tunamaanisha kuanzia rubai mpaka sudasi zenye harfu 6.